Na Dokta, tunataka kujua mambo mengi sana kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii zetu. Kuna swala la matumizi sahihi ya kimtandao, mtandao wa kijamii, social media. Mwaka jana kulikuwepo na taarifa ambazo zilizusha upotoshaji ama za uongo, zikizusha kutokea kwa kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Je, unalizungumziaje hili Dr. Dennis?
Nachoweza kusema ni kwamba Watanzania tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Watanzania tutumie vizuri mitandao ya nini? Ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulielewe na tulione kama ni jambo muhimu sana, ni jambo la faida na maana kubwa sana kwetu, na kwa hiyo tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Lililotokea mwaka jana 2023 mwishoni, kama ulivyoniuliza mwandishi wa habari, ikimuhusu Mheshimiwa makamu wetu wa rais Philip Isdor Mpango, tunasema kwa lugha ya Kiingereza ni very unfortunate. Very unfortunate.
Unfortunate.
Yes, very unfortunate. Hatutakiwi kutumia mitandao ya kijamii namna hiyo. Mitandao ya kijamii itusaidie wakulima kujua masoko ya mazao yao, itusaidie watu kutafuta ajira, itusaidie watu kuelimishana namna ya kupata ajira, si ndio? Serikali inajitahidi, inafanya kazi nzuri, thanks very much, big up Samia na serikali. Lakini private sector inafanyaje kazi? Itusaidie kujua duniani huko watu wanafanyaje mambo na sisi tufanyeje mambo, tujaze pesa mifukoni. Ulimsikia juzi mzee Chei kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa, anasema mimi nilikuja na sera ya mapesa, kujaza watu mapesa mfukoni. Sikuwa nayo, ila nilitaka watu tujenge mentality, how do you make money, which is true. Tunachohitaji ni pesa mfukoni. Sasa watu wasaidiane mawazo, pesa halali, sio pesa haramu, pesa halali, mawazo kwenye mitandao ya jamii. Hivi mtu anaweza kabuni kitu gani kipya, au sio? What can you invent new, au sio? Mitandao tuelimishane hivyo, au nakosea waandishi wa habari? Tuelimishane hivyo. Wakulima unawezaje kuongeza thamani ya mazao, mnyororo wa thamani, au sio? Unawezaje ukaingia katika kuchakata mazao yako, au sio? On a smaller scale, ukaja middle, ukaja large, na serikali ikakupa support. Serikali yetu sasa ina support wakulima kuliko kitu chochote. Mitandao ikitusaidia hivyo, mbona tutakuwa mabilionea na mamilionea? Kila mtu atajaa hela mfukoni, kila mtu atakula, atakunywa, atashiba vizuri. Lakini kama tutaitumia mitandao ya kijamii katika mambo mengine ya ajabu ajabu kama tuliyoyasikia mwaka jana, ya watu kumsingizia kifo tena kiongozi mkuu wa nchi katika nchi yetu. Sasa unajiuliza mitandao ya kijamii itusaidie nini? Narudia, itusaidie to make life better for every Tanzanian. Itusaidie hivyo, watu wa share ideas, wa share mawazo, wanafunzi waitumie ile kufanya utafiti, kufanya research, au sio? Na kadhalika na kadhalika. Lakini haya mambo ya matusi na mambo ya uongo, maka ule wa Philip Mpango na Philip Isdor Mpango, mheshimiwa best wetu, rais, makamu rais wetu Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, ilikuwa uongo na watu wakataka kutuaminisha katika uongo. Umenielewa vizuri? Wakataka kutuaminisha katika uongo. Namshukuru Mungu kwamba uongo huo haukwenda kokote, njia ya mwongo ni fupi, na kwa hiyo ilifika pahala uongo ule ukawa mfupi na ukawa haupo na maisha yakaendelea. Lakini umeuliza swali zuri sana mwandishi wa habari kabisa, ni mambo ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya, hatuyataki. Watu watumie mitandao ya jamii vizuri, na nikwambie mitandao ya kijamii watu ndio wanako make billions. Hapo huyu aliye nani, watu waliogundua simu za Apple mnaita nini? iPhone. Wale vijana wawili, na baadaye kampuni ya Apple sasa hivi ndio ina mtaji wa zaidi ya trilioni 3, dola trilioni 3 duniani. Jamaa hawa waliogundua hii simu za iPhone, Apple, kwani wamenufaikaje? Wananufaika kwa ajili ya pesa hizo zilizokuwa kwenye mtandao, si simu zao hizi. Yaani the largest company yenye mtaji mkubwa duniani Apple ina pesa kutokana na mitandao ya kijamii, si ndio?
Yeah.
Hey, jamaa wanalima kahawa wale, wanalima korosho, wanafuga ng'ombe, wanafuga sungura, wanalima maparachichi.
Hapana. Hapana.
Wamekaa gorofani, gorofa ya 6, 7, 10, 9 kwenye jengo moja, wanakunywa kahawa, biskuti pembeni, wanatengeneza Market value ya trilioni 3 dola, trilioni 3 market, na ni pesa yao waliopata mwaka jana, mwaka juzi 2022. Unajua ngapi? Bilioni 462 dola, dola 462 bilioni hapo. Ni nini? Mitandao ya nini? Ya kijamii, matumizi ya simu, kompyuta, simu, teknoloji, mkiingia WhatsApp, mkiingia Instagram, wale wanatengeneza noti tu. Kila ukiingia YouTube, ukiingia wapi, jamaa wanakula noti tu. Sasa jamaa wako wanatengeneza pesa, sisi tena tukosee kutumia ile kupata pesa. We need to use mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, WhatsApp, LinkedIn, nini, Google, YouTube na mingine siwezi kutaja nikaimaliza, iko mingi. Yote ile tuitumie, Yahoo, Gmail, Hotmail na wengine wote. Tutumie Rocketmail, tutumie vyote vile kwa ajili ya nini? Ya manufaa makubwa ya kwetu na sio matusi, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari, print media na vyombo vingine vya television na redio ambavyo vyote vinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo niseme kwamba kwanza mitandao ya kijamii online tulizo nazo Tanzania zinafanya kazi nzuri. Mwandishi wa habari nazisifu sana na wasifu sana, mnafanya kazi nzuri online, zinafanya kazi nzuri kabisa.
Tunashukuru sana.
Television zetu zinafanya kazi nzuri kabisa. Radio zetu zinafanya kazi nzuri kabisa. Wanahabari wote mnafanya kazi nzuri zaidi, tunahabarishwa, tunapata habari. Msemaji mkuu wa serikali, msemaji wa rais Ikulu wanafanya kazi vizuri sana, mama yetu, dada yetu Zuhura Yunus.